Yeah.
Kwa wewe unataka kuniambia kuanzia pale mwanzoni haukuwa kwenye kundi la wale ambao walichukizwa na alichokifanya Harmonize.
Mimi sijachukizwa kabisa kwa sababu Harmonize namjua, mzee wa gang gang, na mimi Konde Gang naijua. Kwa hiyo umeona hii hata hicho kinacho trending kina 100% kabisa ya ngoma kufanikiwa. Na ngoma ndo itakuwa kubwa, na ngoma ndo Marioo atapata hela nyingi. Ngoma zote albamu yake, ngoma hii ya na Harmonize itampa mafanikio makubwa. Yeah.
Unajiamini kwa lipi Colis?
Mimi sinaona vitu vinavyoenda na ngoma, si unaona kaimba na hatua ngapi? Kaimba na Aslay, kaimba na Asanii, Panto Ranking, kaimba na Kiba, lakini angalia nyimbo aloimba na Kiba iko wapi? Angalia nyimbo aloimba na Aslay iko wapi? Angalia nyimbo aloimba na Panto Ranking iko wapi? Toka albamu inaliliziwa hadi leo wangu ndo inatamba. Na inatambishwa na nani? Harmonize kwa 90%. Marioo kaposti, lakini Harmonize hadi leo anaendeleza anaishi naye kwa trending, matukio kila siku, matukio kila siku, mpaka leo jana sijui leo imeachiwa video. Kwa hiyo unaona kesho atavumbua lengine, lakini litakuwa ndani ya ile ile nyimbo. Lengo lake mimi namuelewa sana ni kufanikisha biashara yake isiwe drop. Baada ya ushindani uliokuwepo katika WCB na timu zingine za music, King Music, Konde Gang na wasanii wengine. Yeah, ndo maana sasa hivi unamwona Marioo kawa mkubwa hadi ukitaja listi ya nchi wana represent vizuri, wanapeperusha bendera. Utataja namba 1, namba 2 yeye akosi. Siri. Umeona? Namba 1, 2, 3. Ushaona? Mwisho wa siku atakuja kukaa juu. Hata kwa sababu ukiangalia muziki, nani mbishi katika muziki amo? Ukitaja nani mwandishi mzuri melodi kali amo. Nani jini wa muziki Harmonize. Mwisho wa siku atakuwa namba 1 pale on top. Atakuwa amefanikiwa hajafanikiwa? Kafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ushaona?
Sawa. Tukirejea hapo kama ulivyogusia, umegusia kitu kizuri sana. Nataka tukiongelee kwa kina sana. Umesema moja kati ya kitu ambacho pia Harmonize amefocus zaidi ni kwamba hajakunja kwa Marioo. Marioo anatakiwa mshukuru Harmonize, kama nitakuwa nimekumbuka kwamba kasaidia sana kupush album yake. Ile project ambayo wameifanya wakiwa pamoja, ameipush kwa kutengeneza hii stunt, hii kiki ambayo amekuja nayo na Malaika. Unadhani ukipata nafasi ya kuzungumza na Marioo utamwambia nini kuhusiana na project hizi ambazo amefanya na Harmonize? Kwa sababu hii ni ya tatu nadhani na zote ni za moto.
Zote zimenyoka. Na hii naweza nikamwambia nafasi ndo hii, naanza hapa hapa. Na nikikutana naye bado nitamwambia live kwamba Marioo upo sahihi sehemu uliochagua, kwa sababu Marioo amechagua sehemu ambayo anaona kabisa mziki wake utakuwa kwa asilimia ngapi. Ushaona? Kachagua kwa Harmonize kwa jua 90% utakuwa mziki wangu, hata 10 zenyewe nikija kupambania mimi nitafika kimataifa. Ushaona? Na hii inamsaidia kutokana na sehemu alochagua sahihi, kwa sababu kwa Harmonize yule mtoto mbishi. Na hii ubishi huu ukiangalia chini kwa chini unaenda hadi kwa Badi.
Anamlisi.
Anamlisisha Badi naye kawa mbishi, arudi nyuma, anakomaa. Sijui unanielewa point yangu. Hii yote inaonekana anafuata nyayo za Harmonize, pambania game lake mpaka leo amefika pale, na itamboost sana Marioo kuwa kimataifa. Akizidi kumng'ang'ania Harmonize, hii itamboost sana kuwa kimataifa na itamkuza yule Marioo. Mimi nakwambia soon tu atakuwa kimataifa, lakini akistiki kwa Harmonize. Yeah. Wewe angalia mikwaji toka away, disconnect mpaka hii wangu na nyimbo nyingine hii karibia nyimbo ya 4. Sasa wewe ushangai?
Yako ni.
Au shangai?
Ila anasema anamgaragaza sana, anamchapa sana mwenzie kwenye collab, lazima amkalishe.
Nani anamkaza ama anamlaza Marioo?
Marioo.
Ile ndo Marioo ajifunze kitu, kwa sababu Amo sio mtu mzuri. Amo sio mtu mzuri. Hata ukiangalia ngoma ya juzi iliyoachiwa ile na Mjamaika, Wajamaika wenyewe wamekaa. Wajamaika ile Messi ile, Amo kafanya vibaya sana. Kafanya vibaya. Mimi hii ndo na appreciate siku zote kazi yake. Kafanya kitu kikubwa sana. Wajamaika wenyewe sidhani Shegi kama atakuwa hayupo boost sasa hivi ninavyoongea. Sidhani kama Shegi atakuwa yupo boost na Marioo. Lazima atakuwa chumba cha sindano kwa anatengeneza yao.
Kwa sababu ya ukubwa wa ule mtoto analipeperusha game lake vizuri. Mimi na Mungu azidi kumfungulia milango. Mungu nazidi kumwombea Mungu kila siku.
Okay.
Ya atimize malengo yake kupitia hichi anachokifanya, target yake iwe kubwa. Mungu inshallah atamwekea wepesi.
Sawa sawa.
Ya.
Tukibakia hapo, Mwijaku DC wa Instagram, ndugu yako kabisa, kaka yako huyu, naye alisema ifike mahala Marioo aanze kuwakataa baadhi ya watu kwa sababu ni kama walimsusia. Anasema alimwalika yeye, alimlenga sana Diamond Platnumz, sijui ni kwa nini, lakini sababu alizoziandika alisema Marioo kuna collab ambayo ameifanya na Diamond Platnumz haijai kutoka mpaka kesho. Kila akisema nitatoa nitatoa, hatoi. Lakini pia saizi Marioo anaachia albamu yake, kamwalika jamaa hajatokea. Na katie kwenye event zake sometimes huwa anaenda. Si hivyo tu, kaachia albamu yake, yeye na Zuchu amekuja kuachia wimbo wao. Jambo ambalo yeye DC anaamini kwamba ni kama kumdidimiza Marioo. Wewe unakubaliana na hii? Na kama hukubaliana nao, nadhani DC anakosea wapi?
DC ipo sahihi kwa sababu Mwamba mimi namjua Mwamba. Wanamuita, wana jina lake fulani wanamuita Mwambina, sijui Mwambino. Mwambino mimi namjua vizuri kwa sababu Mwambino ana kilo fulani cha umimi. Ataka industry hii, kiwanda hichi yeye tu. Huu muziki sio WCB peke yao.
Lakini alishika madogo akina Harmonize hao wao, huwezi kuacha kuzungumza.
Au aliwashika kwa sababu alikuwepo WCB. Nachotaka kumwambia huu muziki sio wa WCB peke yao. Ushaona? Kwa hiyo ukiangalia ukirudi nyuma, Marioo alimshirikisha ngoma Dai. Dai kaona kafunikwa. Mpaka leo tunafanya hiyo ngoma isitoke. Ndo kamkunjia, kamwalika katika albamu yake, hajatokea.
Lakini inaweza kuwa ratiba zilibana.
Hamna ratiba, Kiba kaenda ratiba ana. Waloenda wote ratiba hawana. Wana ratiba zao. Harmonize kaenda na ratiba ana. Lakini kastopu ratiba, kaenda kwa familia. Wote si kitu kimoja.
Au ni kwa sababu ya ukaribu ambao umekuwa mkubwa sana kati ya Marioo na Harmonize.
Hamna hiyo, zile ni chuki zake tu, lomba yake naweza nikasema. Lomba yake. Kwa sababu yeye hapo unaangalia huyu ama huyu Marioo alonyalika nani? Ukaribu wa nani? Wa Marioo. Ushaona? Lakini mtu huyo huyo akikaa anakaa pembeni ana appreciate ana nini? Ajifanya appreciate. Kama una appreciate si ungeonesha pale. Mdogo wangu mimi na appreciate kwa hicho umenyalika natokea, tunakuwa pamoja, tunaona kabisa fulani bwana ana appreciate uwezo wa Marioo. Ana kinyongo ana appreciate. Tunachojua pale Vani hajatokea, alikuwa hayupo nchini, alikuwa nje ya nchi. Lakini Vani angekuwa nchini angeenda. Kwa hiyo Mondi ninachotaka kumwambia aache umimi, huu muziki sio wa WCB. Huu muziki huu kiwanda hichi cha Tanzania wote. Ya, ushindano wa muziki lazima uwepo. Ya.
Sawa sawa. Tumalize na hiki. Album imetoka ya Marioo na of course nyimbo kali nyingi zimeonekana mle ndani. Neno lako ni lipi kwa Marioo kwa album hii, lakini vipi kwenye machaguzi yake ya collaboration ya watu walioshirikishana nao? Watu wengi tulitarajia kuwaona wengi kutoka ndani ya Bongo Flava, lakini amepick baadhi ya watu na bado project zimekuwa kali sana. Una lipi kwenye album namna ulivyoisikia na una kipi cha kumueleza Marioo kwa Marioo?
Marioo tunachoweza kumwambia akaze, akaze, asibweteke hapo alipofika, kufikia malengo yake, azidi kupambana, asibweteke kwa sababu safari ndefu. Ya, machaguzi aliyofanya ipo sahihi. Nimeona pale albamu kamweka Amo, kamweka Panto Ranking, kamweka Kiba, kamweka Aslay, kamweka ule Mkenya nani ule jina limenitoka.
Wa Sauti Sol.
Wa Sauti Sol ule. Kaweka, kamweka ule, kazi imekuwa kali kabisa na yeye ndo target yake kwa sababu muziki unaendelea.
Bien.
Mwisho wa siku hatuwezi kujua chaguo lake linakuwa kwa nani kwa sababu albamu zinazidi kutoka. Kwa hiyo nachoweza kumwambia jitihada, azidi kupambana na kumuomba Mungu day after day, maombi sana. Yeah.
Sawa sawa. Azidi kumwomba Mungu siku hadi siku, maombi kwa sana. Alichokizungumza ni kweli. Tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengine mengi, lakini hatuwezi kushinda kudra za Mwenyezi Mungu. So kwa Marioo, huo ndo ushauri wake bwana Collis kwamba Aendelee kupambana, aendelee kushirikiana na watu na kuendelea kumuomba Mungu. Vipi lakini haukutarajia kuona goma lolote akiwa amemshirikisha Simba mle ndani?
Simba si analo mwenyewe kaleka kapuni.
Simba la Masimba Dangote.
Ama Simba analo ila
Sema mnamkubali kimoyo moyo.
Msanii mkali, ila ndo hivyo, msanii mkali ila hawezi ujira unamla, unajua umimi unamla chini kwa chini. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua anashindwa ku appreciate madogo wanachokifanya.
Madogo
Kwa hiyo inamla ile inammaliza chini kwa chini. Aki appreciate atakuwa msanii mkubwa sana. Yeah.
ni maneno ya Collins bana, mimi naomba nisiseme lolote kwenye hilo kwamba nani na lipi linamtafuna. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ni lipi sijamuuliza Collins, ili tukikutana naye muda mwingine tena bana, tuzidi ku make nice story na kuzungumza mambo kadha wa kadha kama hayo. Hatua TV iko nawe sambamba popote unapokuwepo. Hatua TV with you everywhere.